Moja kwa moja kutoka Lake Tanganyika, uwanja ambao utakwenda kucheza mchezo wa ligi kuu ya NBC. Wananchi hawakosi wafuasi katika kona yoyote ya nchi hii. Hiki hapa kikosi cha Yanga, Djigui Diarra bado yupo kwenye milingoti mitatu, lakini kiwango bora kabisa cha Yao kwa Satola. Selemani Bwenzi tayari amekwisha tuanzishia mechi. Karibu sana kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Mashujaa na Yanga. Pasi ya kupenyeza kwa Prince Dube imeachwa pembeni, Shadrack Boka. Boka anaingiza mpira ndani mkubwa unaotoka nje. Goal kick. Duke Abuya. Inaachwa pasi inapita kwa Prince Dube, anaingia kwenye njia. Allan Okello anapangua Lameck Kanyonga. Shambulizi la kwanza ni on target. Crispin Ngushi wakati ambao amefanya kazi nzuri sana kudhibiti shambulizi la mchezaji bora wa mwezi wa tano. Jaribu Allan Okello nagonga mwamba ule mpira. Boka nagusa mpira, anatoa nje. Jafari Kibaya analalamika Okello kwamba alivutwa wakati ambao amepiga ile foul, mpira ukaenda kugonga post na kutoka nje, wakati ambao ukuta tayari ulikuwa umeshavurugwa na movement za wachezaji wa Yanga. Mapinduzi Balama, Selemani Bwenzi ajaribu, Selemani alichagua kufanya mwenyewe, akimtazama Djigui Diarra pengine kwa namna ambavyo amesimama. Bwenzi alitazama kisha akanyanyua ule mpira ambao ni off target. Aliwahi kufanya hivi akiwa na jezi Mtibwa. Gusa mpira kwa kichwa, Prince ana control Mudathir. Ukitaka kujua binadamu ana roho mbaya kiasi gani, angalia kofi analopigwa mbu na mwili wake. Tazama namna ilivyokuwa. Djigui Diarra ameutupa ule mpira, Prince Dube akafrink kwa kichwa, lakini tachi ya kwanza ilitoa maelekezo kwa Mudathir. Aligeukia kule kule kwenye mguu wake pendwa, mguu wa kufanyia mauaji, na ilikuwa ngumu sana kwa Lameck Kanyonga kuweza kufika kwenye eneo hilo. Anageuka vyema kutafuta njia Vuai. Jafari Kibaya anaingia nayo, Kibaya off target. Aligeuza vyema kabisa, akimgeuza Ibrahim Abdullah Bacca. Anatengewa Shadrack Boka, mayday mayday, inapigwa pasi chini chini kwenye nafasi yao Max Nzengeli anashindwa kuunganisha ule mpira ambao unatoka nje. Taka kuwa mbu kwa rungu, namna gani ambavyo aligeuka. Pasi nyingine ndefu, anatoka Lameck Kanyonga, anapangua ule mpira. Prince Dube anaamua kuondoa katika goal line, Mpoki Mwakinyuke. Pacome Zouzoua, pasa kupenyeza mpira kwa Okello. Prince Dube anaucheza, Lameck Kanyonga alitengewa mpira akiwa onside. Prince Dube mwana wa mfalme, lakini akimtazama mlinda mlango akashindwa kuweka mpira kwenye net. Kilizungumzwa. Tazama namna ambavyo Maxi ama vitu vitu hivyo Yao kwa Satola, labda ingekuwa na net katikati ya miguu yake ule mpira usingepita. Abdul Nasir Mohamed anapambana Pacome Zouzoua. Abdul Nasir bado yuko nayo, kamwacha chini Crispin Ngusha. Prince Dube pasa kupita kwa Zouzoua, side netting.
Nyavu za pembeni zinaopokea ule mpira wa Pacome Zouzoua. Walifungua njia vizuri sana kwa pasi ya kupenyeza ya Prince Dube, lakini mpira unatoka nje. Amepata shida kwenye mguu wake Crispin Ngushi, lakini kwenda kutoa pole kwa Mudathiri haya, na anaonyeshwa kadi ya njano, kadi ya kwanza kwenye mchezo huu. Tazama alivyoingia, licha kugusa mpira bado ilikuwa ni hatari. Abuya anapiga pasi ndefu ya juu juu kwenye njia Mudathiri haya. Mudathiri anaitoa kwenye njia na kama Salame Kanyonga alichagua kutoa pasi kwenye eneo, aliziba nia post, lakini kuweka pasi Samson Madeleke ulimgonga mpira ambao ulirejea pale pale. Katanga Hussein anapuliza filimbi kiashiria dakika 45 za kwanza zimekamilika. Tayari filimbi ya Katanga Hussein imesikika kutuanzishia kipindi cha pili cha mchezo huu wa Mashujaa dhidi ya Yanga. Balama bado yuko na mpira unaopeleka pembeni kwa Mpoki Mwakinyuke. Anageukia ndani, anaingiza mpira kule, mpira unatoka nje. Lakini mpira ambao aliupiga ulitoka nje. Sasa kwenye changamoto ambayo alikutana na Hussein Mihambo. Mwamuzi anamuonesha kadi ya njano. Mpira tayari ushatoka, kaenda akacheza foul. Boka. Mpira bado uko juu. Depu tafuta namna kugeuka, anaondoka tena Depu, anaingia Depu, batiza mpira unatoka nje, ni kona. Ubavu wanao, skills anazo, akaingia katikati ya msitu wa Mashujaa kwenda kuitafuta njia, lakini walinzi nao kukamilisha mchezo. Kata pasi nyingine nzuri kwa Mwamnyeto, Abuya, Duke Abuya ameucheza ule Lameck Kanyonga. Kona wanaipata Yanga, pasi ya kupenyeza nzuri sana ya Bakari Nondo Mwamnyeto. Abuya alichagua yeye mwenyewe, anapitishiwa mpira Max Nzengeli amekataa tena, inarejeshwa ndani katika eneo, wanaweka ndani bao la pili. Captain Fantastic anakwenda kuimaliza mechi dakika za mwisho kabisa. Bakari Nondo Mwamnyeto amefanya juhudi kubwa sana Lameck Kanyonga kuokoa michomo kadhaa. Pasi ilipigwa ndani, Max akachia Fatak, akarejea tena kwenye space, Bakari akakandika. Anaandika bao lake la pili msimu huu Bakari Nondo, na analifunga dhidi ya Mashujaa kwenye uwanja wa Lake Tanganyika. Captain Fantastic, likiwa ni bao la 24 ambalo wanaruhusu Mashujaa. Katanga Hussein, filimbi yake inakwenda kukamilisha mchezo, mchezo ambao wananchi wanafanikiwa kuondoka na pointi 3, ikiwa ni mchezo wa 6 mfululizo wanashinda dhidi ya Mashujaa katika ligi kuu ya NBC. Zimemalizika kutoka uwanja wa Lake Tanganyika. Mashujaa Football Club 0, Yanga Sports Club 2. Muda wote wa mchezo ulikuwa nami Ayub Hinjo. Mpaka wakati mwingine.